Unajua, kuishi vizuri na mtu ni kujua haki yako na haki ya mwingine. Kama ulimwengu unavurugika, ni juu kila mtu anataka ajue vyake vyenye kumuhusu yeye, ndio unakuta kunakuwa hiyo neno ya kusema kujimimi. Lakini mtu akijua haki ya mtu mwingine, wewe si unapenda kula na mwingine anapenda kula, na ukikula usisahau kama na wengine banaweza kula, ukikunywa usisahau kama na wengine banaweza kunywa. Ikiwa kama wewe unataka kulala na wengine wanahitaji kulala, ikiwa kama wewe una shida ya kupewa lifti kugari na wengine wanahitaji siku moja. Ni kusema kila kitu kinahitajika kwako na kwa wengine. Ndio maana haki ya mtu, ukimuiba haki unakuwa unamkosea na unamkosea Mungu pia. Inafaa kumpatia mtu haki yake. Mtoto anafanya makosa apate malipizi, lakini asinyimwe chakula, ni haki yake. Asinyimwe nguo, ni haki yake. Mwanamke alichelewa kupika, kweli umpatie malipizi, lakini usimunyime haki yake kuhusiana na mafuta, nguo na mambo mengine. Lakini ulimwengu leo unaharibika juu watu wanaibiana haki na wananyimiana haki. Bwana atusaidie.